Mwenye haki anaishi kwa nini? Kwa imani. Kwa maneno mengine, unaendesha maisha yako kwa kufanya maamuzi sawasawa na kile ambacho Mungu amesema kuhusu wewe, bila kujalisha mazingira yako anasema nini. Ndio sasa tunaenda kwa imani, sio kwa kuona. Sasa mazingira yanaweza yakawa sio rafiki, yakawa yanazungumza tofauti na kile ambacho Mungu amesema. Lakini usisahau kitu kimoja, imani ndio iliumba kila kitu. Anasema kwa imani, kusoma Waebrania, twende Waebrania. Naelekea wapi? Naelekea wapi? Naelekea wapi? Waebrania 11:3. Anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu visivyoonekana. Sasa huwa anapenda kusema, anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, sawa? Hata vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Ngoja nikueleze kitu. Ulimwengu wa roho ambako ndio Mungu anadhibiti na kutawala, of course mpaka na kwenye damu na nyama, lakini ulimwengu wa roho ndio unaosababisha ulimwengu wa damu na nyama uwepo. Sawa? Ungeweza kusema material ya kuumba ulimwengu wa damu na nyama yanapatikana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni halisi zaidi kuliko ulimwengu wa damu na nyama. Unanisikia vizuri? Ama unisikie? Kwa wengine anasema yasiyoonekana ndio yanayoumba yanayoonekana. Si. Wengine hamjui tu ninyi hapo, wewe mwenyewe hapo ni wazo. Kuna wakati ulikuwa huonekani. Okay, tutaelewa kesho. Si ndio? Kwa hiyo kila kitu unachokiona kimetokana na kitu usichokiona. Na Biblia inasema katika nadhani Wakorintho wa pili 4:18, hatuangalii yanayoonekana bali tunaangalia yasiyoonekana. Kwa sababu yanayoonekana ni ya kitambo tu, ni ya muda mfupi, yasiyoonekana ni ya milele. Si kwa maneno mengine, saa nyingine nashindwa kuelewa tu. Unajua that is good news. Neno la Mungu linadumu milele hata asemaje Zaburi ya 116:89. Neno la Bwana linasimama milele, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba anasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulifanya nini? Kwa hiyo kama hivyo ndivyo ilivyo, either umekubali leo ama utakubali wiki ijayo ama utakubali miaka 1000 inayokuja, ukweli umebakia pale pale. Wewe ndio unatakiwa ufanye uamuzi wa kukubaliana nalo ama kukataa. Tuko sawa? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama kuna siku moja nilizaliwa nilikuwa sina kansa, alafu siku moja kansa ikaja, kansa ni kitu kinachoonekana na neno la Mungu ni kitu kisichoonekana. Anasema kisichoonekana ni cha milele, kinachoonekana ni cha kitambo tu. Kwa hiyo ina maana na uwezo kuchukua neno la Mungu ambalo ni la milele nikaondoa hii kansa. Kama ilikuja inaweza ikaondoka. Come on. Kama ugonjwa ulikuja unaweza ukafanya nini? Ukaondoka. Kwa hiyo ina maana kwenye changamoto yoyote unayoipitia ni wajibu wangu mimi kwenda kuangalia Mungu amesema nini kuhusu hili jambo. Maana hilo ambalo nitakuta Mungu amesema, anasema huu ndo uhalisia ulivyo rohoni. Hichi kitu kimekuja tu. Ni kama tunavyoandika na chaki, si ndio? Unaweza ukaifuta, si ndio? Okay, tupige hatua sasa. Sasa ameshasema mstari wa 6, pasipo imani nini? Pasipo imani nini? Haiwezekani. Si ndio? Kumpendeza nani? Kumpendeza Mungu, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu ukienda kwa Mungu lazima uamini nini? Amini yuko, si ndio? Na mbili, hutoa nini? Hutoa thawabu. Sasa unaweza tuvizungumze vichache hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mpo? Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko. Sasa kila siku anajaribu kuelezea kitu. Hajasema uamini kuna Mungu.
Huo mstari hausemi namna hiyo. Najua washikadini wanajaribu kuwafundisha kwamba uamini kuna Mungu. Huo mstari hausemi hivyo. Anasema amini yuko. Kwa Kiingereza anasema you must believe that he is. Kwamba kwa maana nyingine kama umeingia kuomba lazima uamini yuko hapo. Si watu wengi sana mnaingia kwenye maombi mnaongea na hewa. Hivi Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa mfano kuna watu wengine wanaingia kwenye maombi, mtu anaingia uchi kumuomba Mungu. Hivi unaweza kwenda uchi mbele ya babako? Sina yote na kuonyesha huyu mtu kwenye akili yake haoni kama Mungu yuko hapo. Inasaidia kuelewa? Ama isaidii? Si mwingine anaingia kuomba ni anapiga mashuzi mwanzo mpaka mwisho. Kapiga makande yake hapo kwa anakunguta tu, ni mashuzi mwanzo mwisho. Inakuonyesha nini? Kwenye akili yake haamini kwamba Mungu nini yuko hapo mbele yake. Mpaka hamtaki tena. Si najaribu kutumia lugha ngumu tuweze kuelewana. Si, anasema ukiingia kwenye maombi amini kwamba yuko. Yuko wapi? Yuko hapo mbele yako, kwamba anakuangalia. Tunaelewana? Si sababu kwamba wengi mnaingia kwenye maombi alafu hamuoni kama yuko. Kwa hiyo kwenye akili yako unaona kama unaongea na hewa, unaona yuko kule mbinguni. Yuko hapo mbele yako anakuangalia. Ah, mbona unasemaje mwanangu? Inakuja kuja? Haya imekuwa ngumu kumeza. Mnajitafakari kidogo. Kuna Wakristo na vituko. Wala vituko hujawahi kuona yani. Kwa hiyo anasema ukiingia kwenye maombi ama kwa namna yote, wakati wowote unapotaka kuzungumza na Mungu, not necessarily labda kwenye maombi, lakini unataka kuzungumza na Mungu, lazima kwenye akili yako ufundishe akili yako kuona kwamba yuko hapo, unazungumza naye hivi. Yes, Mungu yuko mbinguni, lakini yuko ndani yako, lakini yuko kila mahali. Kwa hiyo unapoingia, unapotaka kufanya mazungumzo naye, ona kwamba yuko hapo. Acha kumpeleka kule. Alafu ukishaona yuko hapo, kuna jambo la pili lafuatia. Anasema lazima utarajie kwamba atakupa thawabu. Maana yake ni kwamba kile ulichokwenda kumwambia lazima utarajie kwamba atakupa. Ndio maana Yohana anasema na huu ndio ujasiri tulionao, tukiomba lolote sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tunajua kwamba anatusikia, tunajua zile haja tulizomuomba tumefanya nini? Tumepata. Issue ni kwamba anisikilize. Kuna kamchezo kametokeza siku hizi, akakuwepo zamani sana. Na siku hizi kuna watu wamekuwa wajanja. Wakiona mheshimiwa rais anapita mahali, aidha ana mkutano, anapita barabarani, anajua kwamba haya mazombi huku chini amekataa kunisikiliza, wanafanya nini? Aidha mabango hao anapiga yeye, mheshimiwa rais, mheshimiwa rais, watu anapiga kelele mpaka asema okay, mwacheni aje. Na akishasikilizwa imetoka. Wangapi unajua akishaanza kuzungumza, I don't care whether unajiita IGP, RPC ama nani nani, kazi yako ni kufunga mguu na kusema ndio afande. Kama ni mkuu wa mkoa ni kusema ndio mheshimiwa. Si rais akishamsikia anasema haya, mkatatue shida ya huyu mama ama shida ya huyu mtu. Ndio imetoka hivyo. Issue ilikuwa nini? Upate fursa ya kusikilizwa na yeye. Ndicho ambacho Yohana alikuwa anazungumza kwamba na huu ndio ujasiri tulionao, kwamba tukiomba sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Kama anakusikia imetoka. Tuko sawa? Kama anakusikia fanya nini? Imetoka. Kwa hiyo ndicho ambacho na ili Mungu atusikie nini kinatakiwa? Jina la Yesu. Kwa hiyo unapotumia jina la Yesu maana yake nini? Anakusikia. Lakini swali ni hili, wewe ukiingia kwenye maombi ukizungumza naye, yuko hapo mbele yako au umemhamisha umempeleka mbinguni? In fact ingeweza kukushawishi, kukushauri, labda wakati mwingine ukiingia kwenye maombi usifanye haraka sana. Labda ungekaa mpaka utulie usikie uwepo wake. Ama ukae usikie uhakikisho fulani kwamba ufanye maamuzi ujue kwamba sasa najua kwamba najua yupo.
Alafu mueleze. Alafu ukimueleza, jua yeye ni mwema mno, ni mzuri mno, kwamba hicho ulichomueleza jua kwamba amekupa tiki. Bwana Yesu asifiwe. Inaeleweka eleweki? Yaani vitu ni very simple. Baada ya hiyo kukurukakara mnayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa hiyo pasipo imani haiwezekani kufanya nini? Kwa hiyo kama amesema mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kama siishi kwa imani maana yake nini? Namchukiza nani? Yesu akasemaje watu wa namna hiyo? Anakutapika. Sasa chagua kuwa moto au baridi. Ukiniletea vuguvugu, tuko sawa? Sasa baada ya hayo ni hata sijui naelekea wapi. Twende tuwesaje imani katika neema. Okay, ngoja niachie hapo kwanza. Tulisema neema, si ndio? Ni nini? Ni mchakato? Wewe sikia unasema ni mchakato wa si ndio? Neema ni yale mema yote, si ndio? Yale mema mangapi? Yote ambayo Mungu amekwisha kufanya. Kwa nini? Kwa niaba yangu. Kupitia nini? Msalaba. Kupitia msalaba wa nani? Wa Yesu Kristo. Pasipo kunishirikisha. Sawa? Hiyo ni tafsiri moja hapo, tutairudia. Lakini kitu kingine, neema ni nini? Maanake neema, sasa unisikilize vizuri. Neema tunasema ni kibali cha upendeleo anachopewa mtu asichostahili, si ndio? Tuko sawa? Ama tuko sawa? Manake nini? Manake hii kwamba sina naloweza kulifanya Mungu anikubali, wala sina naloweza kulifanya Mungu anikatae. Nirudie? Na nikiangalia kwenye nyuso zenu wote mmekamatwa. Neema maana yake nini? Kwamba sina nachoweza kufanya ili Mungu anikubali, wala sina nachoweza kufanya ili Mungu anikatae. Ndio maana neema. Kwa maneno mengine, kwa mfano, sina naloweza kulifanya ili Mungu aniponye, na wala sina naloweza kulifanya ili Mungu asiniponye. Msingi wa Mungu kuniponya ni Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Nimeruka? Naona kama imepita piu. Nirudie? Sasa kama mmegoma mmefanyaje? Imekuwa ngumu. Mmenyelewa? Seriously? Anasema neema ni kibali cha upendeleo asichostahili mtu. Kwa wengine, neema ni fursa wewe kupata mema kutoka kwa Mungu pasipo kutegemeana na wewe. Huna lolote unaloweza kulifanya Mungu aseme huyu astahili, wala huna lolote unaloweza kulifanya Mungu aseme huyu anastahili. Tukawa hataki. Mwalimu Kigema nisaidie. Wewe ndo unaelewa. Yaani ungeangalia watu walivyokaa, yaani watu wamekaa kama Sasa anaongea nini? Ni serious stuff. Si, ni nyepesi mno kiasi kwamba akili yako inataka kupiga shoti. Okay. Nani amewahi kusikia ufunuo mzuri? Akasema hii nitaenda kujitenga siku 3. Hamna, okay. At least ni B tu peke yake. Wengine wote wanafiki. Kwa nini ulisema hivyo? Kwa sababu kwenye akili yako kuna namna ambavyo unaona wewe kuweza kupata hicho ambacho Mungu amesema kunategemeana na wewe. Na nikishasema hivyo, kwa kuwa nimepewa roho ya kutambua, nikiwaangalia ndani tayari naona mapepo yamenyenyuka. Kwa hiyo watu wasifanye kitu chochote tu kwa sababu ya neema. This is very simple stuff. And yet watu wanajikwaa kila siku. Huna unaweza kulifanya ili uwe tajiri, wala huna unaweza kulifanya ili uwe maskini. Mbele za Mungu nazungumzia. Kwa sababu ya Yesu Kristo Mungu aliamua kwamba wewe ni tajiri na kwamba utakuwa tajiri milele. Sasa shida ni kwamba kwa sababu ya akili yako ina vitu vingi vingi, majani, si ndio? Nyingine mpaka itumie ugoro kidogo na nashtuka. Ndio maana umeshindwa kupokea huo utajiri. Na namna pekee ya kupokea utajiri ni kupitia nini? Imani. Kwamba unatakiwa uamini. Kuna watu hapa mkitoka kufunga, mpaka mnaona mpaka hatua zenu zina utakatifu yani. Yaani ukikanyaga chini maana unasikia upako kabisa unatoka kwenye viatu yani. Si ndio? Alafu mpaka ukaingia kwenye daladala mkavurugana chenche na conductor. Si ndio? Alafu ukafyatua utadhani sio wewe uliokoka. Yaani ukafyatua kweli kweli. Baada hapo ukishuka kila hatua unayokanyaga unaona ni ya muovu. Na akaja mtu akwambia tuingie kwenye mambo ambayo usinichanganye. Kwa sababu gani? Unajua kabisa ndani mwako tayari umeshajiambia nikienda kuomba sasa hivi Mungu anisikii. Mbona kama hamtaki tena? Okay, ngoja jaribu kufafanua. Sijui kama tutafika leo. Niamke mahali pabaya. Si huna unachoweza kufanya ili Mungu akutumie, kwa mfano kufanya uponyaji. Wala huna unachoweza kufanya ili Mungu asikutumie. Ni kwa neema. Sasa hiyo ni habari njema kwa ambao wanataka kumtegemea Mungu, na ni habari mbaya kwa wanaotegemea juhudi zao wenyewe. Aise, ulipataje? 40 2 kavu. Mlimani kaacha watoto wangu. Wakati wewe umekaa unakula na wanao, mimi nilikuwa mlimani. Penda usingizi kaa paka. Unaanza pata hii? Wangapi wanaijua hiyo? He, umeipata wapi? Nini? Angalia tu hapa. Mbegu yangu hiyo nilitoa. Si tulipata wote milioni milioni. Wewe ukala kaa kiwavi. Yangu nilitoa kwa Bwana. Haina maana kwamba hatutaki kufanya mambo tunayafanya, lakini kichocheo kikoje? Je, natoa kwa sababu nataka Mungu anibariki na kunifanya kuwa tajiri, ama natoa kwa sababu Mungu ameshanibariki na amenifanya kuwa tajiri? Si, natokea ngo ipi? Si, kutoa kwangu ni upendo kwa Mungu, shukrani kwa Mungu. Si, kwa sababu gani?
Sikufanya lolote ile ili kuwa tajiri. Yeye aliamua kwamba mimi ni tajiri. Kwa hiyo sasa hivi ninavyotoa namshukuru, nafurahia. Actually namletea sifa na utukufu kwa kutoa, kwamba watu wakiniangalia wasema hakika Mungu yuko pamoja na yeye. Si ni zaidi kwa ajili ya kumletea utukufu yeye, sio kwa ajili ya mimi kuwa tajiri ama kubarikiwa. Mpaka mmenigomea. Vipi naunguza kazi za watu ni? Kwa hiyo sina naweza kulifanya. Yeye ameamua. Tunaelewana mpaka hapo? Ama hatuelewani? Si usipofanya namna hiyo itaanza kuletea shida. Si ukitoa kwenye neema ndo unaanza kuweka madaraja. Namwangalia anasema, huyu anaweza kufunga hata masaa matatu kweli? Hizi huko Yesu kuna vituko hujawahi kuona yani. Eti kuna somo nisema nitafundisha, mnikumbushe. Mafarisayo wa neema. Yaani zuri kweli hilo somo. Tuliache. Yaani nimesema nitafundisha tu, ngoja. Tuendelee. You see, kuna vitu viwili huwa vinatembea, neema na rehema, rehema na neema. Yaani hawa ni mapacha, huwaachanishi. Na kwa kawaida kinachoanza ni rehema kwanza. Rehema ni nini? Rehema ni pale ambapo Mungu anakuchagua ama anakuita sawasawa na makusudi yake yeye, sio sawasawa na mwenendo wako wewe. Okay, nitakupa mfano wa rehema. Mfano wa rehema, kwa mfano, labda nina biashara. Sawa? Na hii biashara labda nataka udhibiti kwenye hii biashara. Kwa hiyo naamua kuweka ndugu yangu awe msimamizi pale, si kwa sababu anafuzu, ni kwa sababu naona ndugu yangu akisimamia pale itakuwa salama zaidi kuliko mtu baki. Kwa hiyo sijamchagua ndugu yangu sio kwa sababu alisoma na degree na nini, no. Nimemchagua kwa sababu ya kusudi langu. Kusudi langu mimi azibe pale. Si ndio? Ukiangalia Afrika zamani, siku hizi naona haipo, na kama ipo iko kwa mbali sana. Viongozi wengi wa Afrika madikteta walikuwa wanachagua jamaa zao, kabila la kwao ndo linamlinda. Kwa hiyo kama angekuwa ni Mchaga, anazungukwa na Wachaga, wafanya maamuzi wote Wachaga, walinzi Wachaga. Akienda mbali sana enda na kwa Wameru kidogo, kwa sababu anakaribia karibia, labda anawarusha kidogo. Si anazungukwa na watu wake, na sio kwa sababu wale watu wanafuzu, ni kwa sababu ana kusudi lake. Kwa hiyo na Mungu naye kupitia rehema yake anaamua kukuchagua wewe. Anasema huyu namuita kwa kusudi langu maalum, na kusudi langu ni ili afanane na mwanangu Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo namtangaza huyu kwamba huyu ni mwenye haki, ni mtakatifu, hana hatia, hana mawaa wala lawama mbele zangu, na kwa sababu hiyo dunia nzima lazima mumuone hivyo. Inakuja kuja ama haikuja? Oh, ngoja tuigeuze tena. Si saa nyingine watu wanadhania, wangapi wanajua Mungu anajua yote? Naomba nione mikono kama mnamaanisha. Maana naweza sasa tu ndio tunajua hapo. Okay. Kwa hiyo kama Mungu anajua yote, maana yake ni kwamba anapomchagua mtu anamjua, anajua historia yote. Daudi anasema kwenye Zaburi 139, historia yangu yote ya maisha imeandikwa kwenye kitabu chako kabla hata sijaumbwa. Tunakubaliana ama hatukubaliani? Okay. Wangapi wanafahamu kama amemchagua mtu awe mtume, awe nabii, awe mchungaji, awe whatever, Mungu anamjua huyu mtu. Si ndio? Na kama huyu mtu ana makorokoro yake, ana tabia zisizofaa, pia Mungu anajua. Lakini bado akaamua kumchagua huyu mtu. Kwa nini? Amemchagua sababu ya tabia yake ama amemchagua sababu ya kusudi lake Mungu? Nyie mnawazaje? Mbona muongei tena? Si ndio? Kwa mfano, unakumbuka story ya Musa na dada yake nani? Miriam na Haruni. Dada mtu, kwa sababu Miriam alikuwa ni mkubwa kwa Musa, tena kwa miaka mingi tu. Haruni naye ni mkubwa kwa Musa. Wamekaa wakamwangalia Musa, alafu wakafikia hitimisho. Kwani Mungu anaongea na Musa tu? Kwani Mungu aongei na sisi?
Anawezaje akavunja sheria ya Bwana alafu bado akasema Mungu anazungumza naye? Kwa hiyo hawa wamejisahau, wanadhania kwamba Mungu ameita sawasawa na mwenendo wa Musa, kumbe Mungu ameita sawasawa na nini? Na kusudi lake yeye. Hiyo ndio rehema. Sawa? Naomba uielewe kwenye maisha yako. Usipoelewa utapata shida kweli yani. Si utakuwa dakika moja unajiona mtakatifu mwenye haki, haleluya, unatembea unanyata, nyayo zako zinatoa upako, alafu ukikoroga baadaye kila hatua unayopiga namna hii inatoa kinyesi. Yaani ni shughuli. Kwamba ulikuwa umeaminia kitu chako, haleluya, wiki nzima umejichunga, hujajichafua, unaimba tenzi za rohoni, si ndio? Yani una raha, yani umefunga, alafu mpaka ulikuwa unamdai mtu, natakiwa akupe hiyo hela uende safari yako, na alikuahidi kabisa angekuletea Alhamisi, na huna hela nyingine, ulikuwa unategemea hiyo, unampigia simu alafu anakupa majibu ambayo, si ndio? Unampatia ubatizo wa moto kwa maneno yako. Si ndio? Ukimaliza hapo unakuja kukumbuka kwamba ulikuwa umeaminia labda uvimbe uondoke kwenye mwili wako. Ghafla ibilisi anakuambia ule uvimbe hauondoki tena kwa ubatizo huo. Na wewe unakaa unasema hakika nimeharibu. Okay. Tusiende mbali sana. Nani hapa amewahi kupanga kuomba? Sema nitapiga siku zangu 3 nzuri za maombi, tena nitafunga kabisa, nitashindia maji. Alafu ndo maombi uanze kesho, leo jioni ukakorofishwa. Unaombaga kesho yake ama unaahirisha? Unasema nimechafuka sana, ngoja niahirishe sasa. Ni mimi mwenyewe tu. Okay. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambayo unadhania kwamba mwenendo wako na Mungu, kusimama mbele yake Mungu ambaye yuko, kunategemea na wewe. Sasa rehema alileta rehema ili nini? Ili ikupe utulivu, stability. Kwamba kumbuka siku zote Mungu amekuita ufanane na Yesu Kristo, ni kusudi lake yeye, sio sawasawa na mwenendo wako wala tabia yako. Sawa? Ama si sawa? Kwa hiyo rehema ni kwamba amekuita kwa kusudi lake. Sasa ili kukuita huko kuweze kufanikiwa, anatumia neema. Sasa neema ndio inafanikisha nini? Kusudi lake katika nini? Katika rehema. Kwa kama ameamua kwamba kila mtu anayemwamini Yesu anatakiwa aponye mgonjwa, ni kwa sababu ya neema yake.